Mtazamaji wa 2GENDAH TV, karibu katika SOKA BOX. Nikualike mwanamichezo mwenzangu kutazamia taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ilivyo ada katika SOKA BOX tutapata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini katika mada ya leo inahusu taarifa kuhusu timu zetu za Simba na Yanga katika anga za kimataifa au katika michuano ya klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho wameweza kutolewa. Nini ni tatizo? Pia katika profile player leo tutamtazamia JJ Okocha. Kizamani kisasa leo tutamtazamia Zinedine Zidane versus Sergio Ramos katika fainali ya mwaka 2002 dhidi ya Bayer Leverkusen. Zidane aliweza kufunga goli la kusawazisha, akaja akajibiwa pamoja na Sergio Ramos katika fainali ya UEFA Champions League mwaka 2014 dhidi ya Atletico Madrid. Usisahau kuna mikuno. Mikuno ni chenga za mauzi au vitu ambavyo vinaweza kukuburudisha. Leo studio ninao wachambuzi wangu Chela Omari pamoja na Malcolm Mzumbe. Mimi ni Isaya Mbena. Kaa hapo hapo.
Karibu kwenye profaili ya 2GENDAH TV na hii ni SOKA BOX, na leo tunamwangalia JJ Okocha. JJ Augustine Okocha ni mzaliwa jimbo la Enugu kusini mwa Nigeria, ambaye ndiye anajulikana pia kwa jina la Mohamed Yavuz kutoka nchini Uturuki. Kwa sasa Okocha anakaribia miaka 44. Mnamo mwaka 1990 ni mwaka huo taifa la Ujerumani Magharibi lilikuwa ndio bingwa la kombe la dunia. Mvulana mdogo akiwa na umri wa miaka 17 kipindi hicho aliwasili nchini Ujerumani kwa mapumziko na mwaliko wa rafiki yake anaitwa Bilem Numa. Bilem Numa alikuwa mchezaji wa klabu ya soka Borussia Neunkirchen iliyokuwa inashiriki ligi daraja la tatu wakati huo. Huyu ndiye aliyekuwa sababu ya JJ Okocha kutambulika katika ulimwengu wa soka. Asubuhi moja JJ Okocha aliomba kuongozana na Bilem Numa kwenda kushuhudia mazoezi ya timu yake. Ni asubuhi hiyo hiyo ndoto ya JJ Okocha ilipoanza kuwa kweli. JJ Okocha alifika katika uwanja wa mazoezi na aliweza kumwomba kocha wa klabu hiyo ajumuike nao katika mazoezi ya asubuhi hiyo. Kocha huyo alimruhusu Okocha na kufanya mazoezi. Ilimchukua nusu saa tu macho ya kocha huyo kuyaelekeza katika miguu ya JJ Okocha kwa muda wote. Ni kama asiyeamini kitu anachokiona kwa macho yake. Uwezo na umahiri alionyesha asubuhi hiyo ulimpa tiketi ya kuomba rudi tena kesho yake. Kocha yule aliuomba uongozi umsaini haraka JJ Okocha. Safari ya soka ya JJ Augustine Okocha ikaanza. Kaa sana hapo. Mwaka mmoja baadaye alikuwa amesajiliwa na klabu ya Saarbrücken iliyokuwa inashiriki daraja la pili. Huko nako hakumaliza hata mwaka mmoja. Miezi michache baadaye akajiunga na klabu ya Eintracht Frankfurt iliyokuwa inacheza ligi kuu ya nchini Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Ni Frankfurt ndipo alipofunga moja ya bao bora kabisa kuwahi kufungwa katika historia ya soka ya Bundesliga, alipofunga dhidi ya Karlsruher Sports Club, alipowachambua hata na kuwachezesha atakavyo mabeki wa timu hiyo na kisha kumfunga kirahisi goalkeeper wa timu hiyo Oliver Kahn, ambaye alikuwa amebakia kuduara akimtazama namna JJ Okocha anavyowatesa mabeki wake kwa mshangao ulioje. Alikaa hapo kwa misimu minne tu kabla ya kuelekea nchini Uturuki mnamo mwaka 1996. Ni Uturuki ndipo alipopata jina la Mohamed Yavuz baada ya kupewa uraia wa nchi hiyo, hivyo kujikuta akiwa na uraia wa nchi mbili. Lakini cha ajabu, JJ Okocha hakuwahi kutoa tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika. Ni mshangao ulioje. Emmanuel Adebayor ametoa tuzo hii mara mbili, Samuel Eto'o ametoa tuzo hii mara nne, hata El Hadji Diouf ametoa mara mbili katika nyakati zake. Okocha anatajwa kuwa mmoja wa mwanasoka bora wa muda wote kutokea nchini Nigeria, akiwa ametoa tuzo hiyo ya mwanasoka bora wa taifa lake mara saba. Ni ngumu kuamini, hata unaweza kujiuliza kwa nini hakupewa tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika. Labda hakuwa na bahati, lakini huyu ndiye mwalimu wa Ronaldinho Gaucho. PSG. Gaucho alikuwa akiwa na umri wa miaka 21 wakati huo, akiwa bado mvulana mdogo. Ni katika viwanja vya mazoezi vya Cape des Loges vinavyotumiwa na klabu ya PSG. Gaucho alibakia kushangaa na hata kujifunza baadhi ya ufundi uliokuwa ukionyesha Okocha uwanjani. Mbele ya Okocha, Ronaldinho Gaucho alitumia msimu wa mwaka 2001-2002 akiwa benchi na kumtazama Okocha akimiliki dimba. Kwa kauli yake mwenyewe, Ronaldinho Gaucho hafichi na kusema kile alichokuwa akionyesha baadhi alijifunza kutoka kwa JJ Okocha. Kwake yeye anawataja Carlos Valderrama, mchezaji wa zamani kutoka Colombia, na Augustine JJ Okocha kama mashujaa wake. Okocha Alikuwa mchezaji wa kipekee kutoka Afrika, alionyesha dunia kipaji na uwezo wa wachezaji wa Afrika. Kwa wakati huu kila mchezaji mdogo mahiri anayechipukia ndani ya Nigeria hufananishwa na Augustine JJ Okocha. Okocha amepitia vilabu vya Borussia Mönchengladbach, Eintracht Frankfurt, Fenerbahce, PSG, Bolton Wanderers, Qatar SC, kisha akamaliza maisha yake ya soka kunako katika klabu ya Hull City ya nchini Uingereza. Na hii ndiyo profile ya JJ Augustine Okocha kutoka 2GENDAH24 TV. Ulikuwa na mimi Marco Aurelius Mzumbe. Marco.
Mechi ya kwanza Bwana Isaya, Yanga wameshindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani, wanaenda ugenini wanashindwa kupata matokeo. Lakini sasa wenzetu walitumia advantage ya ugenini pamoja na nyumbani, kwamba wamekuja nyumbani kwetu wameweza kupata ushindi, wamehakikisha kwamba ugenini hawapotezi, wamerudi nyumbani wameweza kulinda uwanja wao, kwa hiyo wametoka suluhu. Kwa hiyo Yanga wenyewe ndio wameshindwa kutumia ile uwezo katika dimba lao la nyumbani na kuweza kulinda matokeo na kuweza kuibuka na ushindi, kwamba labda wangeenda kule ugenini wangeweza kucheza labda vizuri na waweza kutafuta hata draw tu ambayo ingewezesha kupita. Kwa hiyo Yanga hawakuwa makini kutumia uwanja wa nyumbani vyema, ambao ingewezesha, ingekuwa rahisi kwao kuweza kushinda.
Hawakuwa makini ama unazungumzia hawakuwa na game plan? Kwa sababu tunaweza kuona kwamba Township waliweza kurelax zaidi, wakacheza sana mpira, walipossess sana mpira, kwamba hawakuwa makini au hawakuwa na game plan katika ule mchezo.
Unajua labda Yanga sasa hivi ipo tofauti labda na miaka ya nyuma iliyopita. Unajua Yanga sasa hivi imekuwa na wachezaji wazoefu ambao katika michuano ya kimataifa sio wengi kama zamani. Sasa hivi kuna wachezaji wengi ambao matoleo maingizo mapya kina Pius Buswita, Rafael Daudi, wakina Gradel Michael ambao hawajashiriki michuano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo labda ile nao imeweza kuwafanya Yanga wakashindwa kufanya vizuri. Tofauti na kipindi ambacho wapo wakina Donald Ngoma katika ubora wao, wakina Mbuyu Twite, wakina Kamusoko. Kwa hiyo labda tuseme ugeni labda la wachezaji nao kidogo umewachangia Yanga kutofanya vizuri katika mchezo ule.
Mtazamaji wa SOKA BOX, tunaendelea na mada yetu hapa. Pia ninaye mchambuzi wangu mwingine Chela Omari. Chela Omari, umeweza kumsikia Marco akizungumzia hapo kwamba ugeni wa wachezaji katika kikosi cha Young Africans kwamba kimepelekea au ni sababu mojawapo ya Yanga kufanya vibaya. Unakubaliana naye au unadhani sababu yake ina mashiko?
Kwa kiasi fulani hivi sababu alioitoa Marco ina mashiko mapana sana, kwa sababu ukizingatia katika michuano ya klabu bingwa Afrika na hata katika baadhi ya mabara huwa kuna uzoefu na unahitajika katika ile michuano husika. Sasa ukiangalia ubora wa aina ya wachezaji ambao wanapatikana katika timu ya Yanga ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuisaidia timu katika domestic competition, yani katika michuano ya ligi yao ya nyumbani. Lakini ukiangalia katika external competition, ukianza kuzungumzia external competition kama hiyo klabu bingwa, unahitaji uende na aina ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa na uzoefu wa kutosha. Unaweza ukaenda na wachezaji ambao wana ubora, lakini ule uzoefu ukakosa kukupatia wewe matokeo, na ndio kitu ambacho kimeiangusha Yanga. Tukiangalia katika miaka mitatu miwili ya nyuma, tulishuhudia Yanga ambayo ilikuwa ina ubora mkubwa sana, ambao walikuwa wakikutana na timu mbalimbali katika klabu bingwa Afrika. Ulikuwa unaona kuna aina fulani ya mpira ambao unachezwa, unaweza kusema kweli Yanga wana kitu fulani wanakionyesha katika michuano hii. Lakini kwa sasa hivi aina kubwa ya wachezaji ambao wanapatikana katika timu ya Yanga si aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuwasaidia kuweza kufika mbali katika michuano hii. Kwa hiyo kuna maboresho makubwa sana ya kiufundi ambayo yanahitajika. Tutaendelea kusema ndio kweli wameenda ugenini, wamepigana, wamerudi, kwamba wametoka kiume, lakini mwisho wa siku wanakuwa tayari wameshatoka. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyika kwamba wapatikane aina ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuisaidia timu. Amewazungumzia kuna watu kama kina Donald Ngoma kipindi wapo katika ubora wao, Mbuyu Twite, Kamusoko, tunazungumza hao ni wachezaji ambao wanapatikana katika nchi ambazo ni nchi za nje. Lakini kulikuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni wa ndani ya nchi na walikuwa na ubora mkubwa sana, mtu kama Simon Msuva. Sasa aina ya wachezaji kama Simon Msuva, Juma Abduli kama walivyomtaja.
Juma Abdul.
Sasa ni aina ya wachezaji ambao wanapatikana ndani ya nchi lakini walikuwa na ubora mkubwa sana, wanaenda wanapambana katika michuano hiyo. Sasa wachezaji ambao wanapatikana ndani ya Tanzania kwa sasa tutaanza kuwataja kina Pius Buswita kama alivyomtaja, Rafael Daudi, Emmanuel Martin, bado si aina ya wachezaji ambao wana ukomavu mkubwa sana, kina Makapu, kina Pato Ngonyani, bado wanahitaji uzoefu wa kutosha sana ili kupambana katika michuano hiyo.
Lakini hawa wachezaji ambao mmesema kwamba hawakuonekana kuwa na uzoefu, hawa hawana uzoefu wa kutosha katika gemu ya marejeano, kwamba nchini Botswana walionekana kucheza katika kiwango cha hali ya juu sana, kwamba walikopewa nafasi wali vijana chipukizi kama kina Juma Muhiru na kutoka kwa sare tasa bila kufungana, kwamba huoni kwamba ni kuto kujituma labda kwa baadhi ya wachezaji au hamasa, kukosekana kwa hamasa, kwa sababu Yanga walionekana kucheza Vibaya naweza kusema katika uwanja wao wa nyumbani, lakini ugenini walionekana kuchangamka na watu wanasema kama angecheza vile katika mechi yake ya kwanza nyumbani basi angeweza kumuondosha nje Township.
Unajua kitu cha kwanza ambacho watu wengi hawajakielewa katika mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers, Yanga waliingia katika ule mchezo wakiwa wana pressure kubwa sana. Wale Township Rollers waliingia wakiwa wamerelax kwa sababu tayari walishakuwa na matokeo ya kutosha kwamba wana matokeo ya 2-1, na ili mgeni apate matokeo ya kufuzu inabidi ashinde goli 2-0. Sasa wale walishakuwa wameingia katika ule mchezo kwamba hawakuwa na pressure kubwa sana. Sasa Yanga waliingia katika ule mchezo wakiwa na pressure kubwa. Na kitu kikubwa ambacho mimi nilimsifu mwalimu wa Yanga kwa kiasi fulani, aliweza kutengeneza defense mechanism nzuri. Tuliona Dar es Salaam Young Africa ambao ilicheza kwa nidhamu kubwa sana katika eneo lao la kujilinda, na alifanya marekebisho kwa sababu ukiangalia hata golini katika mchezo wa hapa alianza kijana Kabwili, lakini kule akaanza Rosat. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana na uzoefu ulichangia kile kitu kufanyika pale katika defense yake. Sasa kuna sehemu ambapo alifeli katika sehemu gani? Kwamba aliweza kutengeneza defense mechanism nzuri, lakini akashindwa kutengeneza ile attacking force nzuri, kwamba unaona katika kipindi cha pili alifanya sabu, aliingia Ajibu, akaingia Maazi, akaingia na Mwashiuya. Lakini baada ya wale wachezaji kuingia ni wachezaji ambao wana pace kubwa sana, lakini alishindwa kutengeneza mazingira kwamba asababishe kupatikana kwa goli. Nafikiri Yanga katika kipindi cha pili walifanya shambulizi moja ambalo lilikuwa na hatari sana. Sasa katika mchezo ule walikuwa wanatakiwa kufanya mashambulizi mengi ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo game hilo walicheza kwa nidhamu kubwa, lakini nidhamu ile ilitokana na approaching about Township Rollers waliingia nayo.
Mtazamaji wa SOKA BOX, bado tupo studioni hapa tukiendelea kuangazia taarifa au mada yetu ambayo ipo mezani kutoka kwa timu zetu za wawakilishi hapa Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa. Nini tatizo? Kwamba tulianza kutazamia mchezo wa Yanga dhidi ya Township hapa, na wachambuzi wangu wameweza kutoa sababu mbalimbali ambazo zimesababisha labda klabu ya Yanga Africans kuondoshwa nje labda kwa aggregate ya magoli 2-1 tunaweza kusema. Tutazamie mchezo wa pili ambao ulipigwa weekend ambayo Jumapili wa Simba dhidi ya Al Masry, sawa bwana, na Simba kuweza kumbana mbavu kusema kwa magoli labda bila kwa bila, kwamba Simba akionekana kucheza katika kiwango kidogo kizuri na game plan ambayo waliingia nayo, walionekana baadhi ya wachezaji kuchezeshwa katika position tusizozoea, mtu kama Shomari Kapombe kucheza kiungo cha ushambuliaji, alkadhalika James Kotei kucheza katika winga ya kulia na Asamoah Gyan yule akichezeshwa katika nafasi ya namba 2 ya ukabaji. Unauzungumzaje huu mchezo kiujumla kiufundi?
Uzuri Simba kabla hata hawajaanza huu msimu, tunamnukuu Haji Manara alisema kwamba amesajili kikosi kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo yeye alikuwa ameshajiandaa tangia hata kabla hata msimu hujaanza. Lakini sasa tunaangalia Simba ambayo imetolewa kwenye shirikisho ni Simba ya aina gani? Ni Simba ambayo ina kikosi cha kila aina ya mchezaji ambaye anatakiwa katika timu. Kuna baadhi ya wachezaji wanahama kwenye nafasi kutokana na ubora waliokuwa nao, wanaumudu kucheza namba nyingi. Jana anaweza kucheza nafasi nyingi sana, tumeona hilo. Kotei hadi sasa hivi watu ukimuuliza Kotei anacheza namba ngapi, mtu wa kawaida ukimuuliza mtu hawezi kuambia Kotei anacheza namba ngapi. Lakini kocha anaamua
Kotei wanamuita kiraka ambacho unaweza ukakiweka sehemu yoyote kama kuna ya.
matatizo na kikafiti. Kwa kama unavyosema hivyo. Kwa mwalimu amejaribu kumwangalia Kotei. Alikuwa anataka kuanza, cha kwanza alitaka awamudu wale Waarabu. Kwa hiyo anataka kuanzia kukaba kuanzia juu. Umeona ile tunaita pressing. Kwa hiyo alikuwa anafanya pressing ya hali ya juu kwamba kuhakikisha kwamba mabeki wa timu pinzani hawaanzi hawapati nafasi za kuanzia yale mashambulizi yanayoanzia chini. Kwa hiyo sasa akaamua kumwanzisha Kotei ambaye ana uwezo wa kukaba na kuweza kushuka chini kuchukua mipira. Asamoah Gyan tunaangalia ni mchezaji ambaye mwenye udambu udambu, mchezaji mwenye skills nyingi. Aliweza kucheza fullback ya pembeni. Kwa alikuwa na uwezo wa kukaba, alikuwa na uwezo wa kupandisha mipira, kupiga chenga, kupiga pasi za usahihi. Na unaangalia Simba ile ambayo iliweza kupata nafasi nyingi, lakini tu hakuweza kutumia nafasi ile vizuri. Lakini Simba walikuwa na uwezo wa kuondoka na ushindi, lakini ndio hivyo washatoka. Kwa hiyo nao Simba nao hawakutumia ile nafasi nzuri ya uwanja wa nyumbani, uwanja pale wa Taifa. Simba kama wangepata matokeo katika uwanja wa Taifa labda wangeweza kushinda hata goli 1-0. Ile suluhu ingeweza kuwafanyisha Simba waweze kusonga mbele.
Lakini wenyewe wanajinasibu bila umeme labda na swala la mvua kwamba walikuwa washamlaza Mwarabu nyumbani.
Hayo ni maneno, unajua kwenye mpira bwana kuna vijembe. Umeona kuna vijembe. Kwa hiyo sasa Simba, hayo ni maneno ya mashabiki, unakuta mashabiki wasemaji, unakuta wakaliakoo, watani wakaliakoo.
Wakariakoo hawa.
Na mpaka sasa hivi hatujui mwanaume nani kwa sababu wote wametoka katika michuano. Lakini labda faida tu ya Yanga kwamba yeye ameingia kwenye shirikisho.
Kuna mmoja anasema mimi nimetoka, yani kuna mmoja akisema kwamba mimi nimetoka kiume, mwingine hataki kusikia ametoka kiume. Yaani kwamba anaona mwenzake ametoka kiwepesi tu.
Kwa hiyo bwana ndo hivyo. Simba wao hawajatumia nao nafasi nzuri, ni kama Yanga tu hawajatumia nafasi nzuri ya uwanja wa nyumbani na hata pia katika uwanja wa ugenini. Unajua ukitoka sare na Mwarabu kwake, yani kama ulikuwa umefanya vizuri nyumbani, na tumezoea siku zote Simba amecheza mechi 13 lakini amepata matokeo mengi sana katika uwanja wa nyumbani. Nadhani kama mechi 11 au 10 zote ameweza kushinda, lakini nyingine zote alizokwenda ugenini alikuwa ameweza kupata matokeo magumu. Umeona? Na Simba alikuwa anatoka. Kwa hiyo kutoka draw huku nyumbani kumemsababisha kupata mazingira magumu ya ugenini.
Tarudi kwako Marko Mzumbe kwamba tutazamie steka huyu wa Al Masry Banse katika mchezo huku da hakupewa nafasi ya kuanza, lakini ndio steka ambaye wakati anakuja nchini taarifa zake kwenye magazeti alikuwa anaandikwa sana, lakini alipokuwa kwao alipewa nafasi ya kuanza, lakini alicheza na Mganda huyu Juuko Murshid na aliweza kumzuia vizuri sana, kwamba ulitegemea performance labda baadhi ya wachezaji wa Simba hasa kwa beki huyu Juuko Murshid ambaye anaonekanaga wakati mwingine kufanya makosa ya kizembe.
Kitu ambacho kimetokea kwa Juuko Murshid kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Na ndio kitu ambacho hata baadhi ya mashabiki labda au na viongozi mbalimbali hawajatambua ni aina gani ya mchezaji ambaye wanakuwa wanamhitaji katika michuano mikubwa kama ile. Kijana Mlipili ana ubora mkubwa, hilo tunalikubali, lakini ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kukusaidia katika domestic competition, katika michuano ya ndani ya ligi. Lakini ukiangalia kwa Juuko Murshid, yeye ana ubora mkubwa sana na ule uzoefu vile vile unasaidia.
Mara kadhaa alishawahi kucheza na Wamisri wenyewe akamkaba mtu kama Mohamed Salah, kwa hiyo kidogo kisaikolojia inamweka vyema.
Sasa unapokuwa kwa hawa wachezaji ambao bado tunasema ni damu changa, kwamba wanapokuwa katika mchezo kama huyu kijana Mlipili alionekana amefanya makosa sana katika mchezo ule wa kwanza, lakini ukirejea baadhi ya michezo nyuma ambayo alicheza kama mchezo dhidi ya Azam, alicheza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanakuwa na uwezo tu katika michuano hii ya kawaida, lakini katika michuano mikubwa anahitajika mtu ambaye ana uwezo, lakini na uzoefu pia unahitajika. Ndio maana Banse licha katika mchezo wa kwanza hakubahatika kucheza kutokana na approaching ya kocha wao, lakini katika mchezo wa pili alicheza, lakini Juuko Murshid akaonekana kumudu sana.
Ni nini sasa?
Kwa Simba kwamba naona ni bado kuna mahitaji makubwa sana ya uboreshaji wa kiufundi, maana mara nyingi katika soka letu la Tanzania kunakuwa kuna mitazamo tofauti tofauti watoto wanaitoa, lakini mwisho wa siku ili soka liweze kufika katika hatua fulani hakuna maboresho zaidi katika maeneo ya kiufundi, kwamba wanatakiwa. Simba wamefanya usajili mkubwa sana kama alivyozungumza mwenzangu Marco, lakini usajili ule ndio kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye timu wameonyesha wana umuhimu fulani, lakini bado kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa lakini bado hawajaonyesha kitu katika timu. Sasa uwekezaji ule nafikiri kama ungeweza kufanyika kutafuta wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana na wana uzoefu wa kutosha katika michuano hiyo kama ya klabu bingwa ambao wao walikuwa wanashiriki kombe la shirikisho, ingeweza kuwasaidia sana. Tumeona katika kipindi cha nyuma Yanga walishakuwa katika ile kombe la shirikisho na wakafika hata katika hatua ya makundi, na kwa aina ya usajili ambao Simba waliofanya, mimi mwenyewe niliweza kufikiri labda wana uwezo mkubwa wa kufika katika hatua angalau hata ya makundi ama kufika mbali zaidi, na ndio wao nafikiri hata Haji Manara alizungumza, ndio ulikuwa mpango wao, lakini mambo yameenda vibaya. Mwisho wa siku utabaki tu kulalamika kwamba labda timu za Waarabu sijui fit na nini, lakini inatakiwa ufanywe uboreshaji mkubwa sana hasa wa kiufundi ili mradi kuweza kupata timu ambazo zinaweza zikafika mbali katika michuano hii.
Marko Mzumbe, Yanga anakwenda katika michuano ya shirikisho, una lipi la kuwashauri kiufundi, nini cha kufanya kama benchi la ufundi na viongozi wao kiujumla?
Mi nimeangalia, nimepitia kwenye mitandao nikaona kwamba Yanga timu ambazo wanaanza kukutana nazo katika hii shirikisho sio za kitoto, timu ambazo zina uwezo mkubwa.
Anaweza kawa Enyimba ambayo Enyimba nadhani miaka ya nyuma ilishawahi kumpiga mtu goli 6 hapa.
Anaweza kawa Nyimba hapa hapa.
Sikwambii ni nani lakini.
Lakini sasa Yanga wanatakiwa wawe makini sana kutokana na timu wanaweza kukutana nazo. Ni timu ambazo za Afrika Magharibi, ambazo timu ambazo zinafanya uwekezaji mkubwa sana katika soka. Unajua tatizo letu sisi hususan hapa Tanzania, mipira yetu sasa hivi imekuwa ni ya kubebana na kufichana sana katika yale makosa madogo madogo. Yanga ilitakiwa sasa hivi ipige hatua nyingi kutoka ilipokuwa. Mwaka jana Yanga ilikuwa iko vizuri sana na ndio timu hiyo akina Kamusoko akina nani walikuwa wanacheza vizuri, lakini sasa anatoka Kamusoko anaingia nani? Nani wakuja kuja kuchukua zile nafasi ya kukidhi zile vigezo ambavyo vinahitajika na timu kubwa kama ya Yanga? Miaka 35 kwa miaka ambayo unakuta ni miaka kama hata 12 ya uwekezaji wa Azam, unakuta kuna gap kubwa sana. Timu ambazo zitakiwa ziwe zina uwezo mkubwa sana kiuchumi, kujitegemea katika viwanja vyao. Kwa hiyo hamna zile vitu ambavyo vinafanya mtu anajua kweli hii Yanga itakuja kufanya vizuri hata kwa miaka mitatu inayokuja. Uwekezaji katika timu za vijana pia umekuwa ni mdogo sana.
Kwa hiyo Yanga kama inahitaji kufanya vizuri katika mchuano wa kimataifa lazima ijipange, hasa katika kwanza katika ufundi, vitu kama hiyo, miundombinu ya uwanja tunasema, uongozi makini pamoja na wachezaji wenyewe. Hapo itakuwa timu nzuri na itaweza kufanya vizuri, lakini sitarajii vitu vikubwa sana kutoka kwa Yanga hususan katika michuano ya kimataifa. Labda katika timu hizi tulishazoea kucheza nazo ambazo nazo zina uwekezaji mbovu, Njombe Mji, Maji Maji, Toto Africa, huku si ndio utajiona wababe nayo unakuta ni 2-1. Yani
Nikushukuru sana Marko Mzumbe. Haya ni maneno ya mchambuzi wangu ambao umeweza kusikia. Tukitaka Simba na Yanga zifanye vizuri, nini cha kufanya? Nadhani umeweza kuwasikia. Pia wewe mshabiki wa SOKA BOX unaotazama sasa hivi unaweza kuandika maoni yako kupitia Instagram yetu ile pale ya SOKA BOX. Sikuachi hivi hivi na kuacha na kizamani kisasa. Tumtizame Zinedine Zidane versus Sergio Ramos.
Karibu katika Kizamani Kisasa ya SOKA BOX ya 2GENDAH Online TV. Hapa ni mahali ambapo tunaangalia matukio ya zamani yaliyoshabiana na matukio ya hivi karibuni. Na leo katika Kizamani Kisasa tunaye Winfried Machachari Zinedine Yazid Zidane, wengine umuita Zizou, na defender Eric Capitano Sergio Ramos katika ushujaa waliofanya kuiokoa timu yao ya Real Madrid katika UEFA Champions League msimu wa mwaka 2001-2002, ila tukio lilifanyika mwaka 2002. Anaitwa Zinedine Yazid Zidane. Wapo waliothubutu kumuita Algerian Machine aliyevaa jezi ya Ufaransa, super kapteni wa timu ya taifa ya Ufaransa Zinedine Yazid Zidane, Baba Enzo. Ni tukio alilofanya katika mechi ya fainali ya UEFA Champions League alipowatoa kifua mbele Real Madrid dakika 45 akipiga kamba safi ya voli ya mguu wa kushoto akipokea cross mujarabu kutoka kwa defender Roberto Carlos. Anaitwa Zinedine Yazid Zidane, mshindi wa FIFA World Cup, UEFA Champions League, UEFA Super Cup, La Liga, Serie A na makombe kibao ikiwepo kombe la Ulaya linalofahamika kama Europa Championship. Ni Zinedine Yazid Zidane, Baba Enzo, fundi anayetani anavyotaka, anayegeuka pande zote. Zinedine Yazid Zidane, Baba Enzo, mshindi wa Ballon d'Or mara mbili na tuzo tofauti tofauti. Zinedine Zidane. Sasa tunaenda kwa defender Eric Capitano, wengine wanamuita askari wa ulinzi Sergio Ramos, aliyewatoa kifua mbele Real Madrid na kuwarudisha mchezoni katika mechi ambayo walikuwa wameshalala goli 1-0 ambalo lilifungwa na Diego Godin katika mechi ya Atletico Madrid versus Real Madrid finali msimu wa mwaka 2013-2014, ila tukio lilifanyika mwaka 2014 katika fainali ya UEFA Champions League. Sergio Ramos alipiga bao baada ya kupokea mpira wa kona kutoka kwa fundi Luka Modric na kupiga kichwa safi na kumwacha kipa Jan Oblak akiwa ana cha kufanya. Sergio Ramos, El Capitano, mshindi wa UEFA Super Cup, UEFA Champions League, FIFA World Cup na vitu kede kede, wanamuita El Capitano Sergio Ramos. Ni follow kupitia mitandao ya kijamii at Samartin DJ Instagram, Samartin DJ Twitter na Facebook. Tukutane tena wiki ijayo katika Kizamani Kisasa. Naitwa Martin Damian Kulwa, 2GENDAH TV.
Maji wa 2GENDAH TV na SOKA BOX. Nipende kukushukuru wewe kwa kuangalia kipindi chetu. Pia shukrani zangu za dhati kwa wachambuzi wangu Marko Mzumbe pamoja na Chela Omari, bila kumsahau Martin Damian Kulwa. Mimi ni Isaya Mbena, ni kuache na mikuno chenga za mauzi pamoja na udambwi udambwi, lakini kuna chenga mpya ambayo ni maarufu sana inaitwa Tagi Ubavu.
Yo, umeungana nami tena katika mikuno ya SOKA BOX ya 2GENDAH Online TV. Mimi naitwa Navi King Mtata Samati DJ, ukiniita Martin Damian Kulwa sio kesi. Karibu katika mikuno ya SOKA BOX 2GENDAH Online TV. Hapa ni mahali ambapo tunaangalia chenga, magori na vitu vizuri vilivyopatikana katika uwanja katika juma hili. Na leo katika mikuno, katika nafasi ya tatu amesimama Roberto Firmino, Bob Goal Machine, wanamuita Bob Firmino. Katika mechi dhidi ya Watford, Liverpool alishinda goli 5. Moja kati ya magoli hayo matano lilifungwa na Bob Roberto Firmino. Katika goli nafasi ya pili amesimama mtukutu kutoka Argentina, wanamuita Mauro Icardi. Mauro Icardi Mapop Tom ndiyo kasimama katika goli nafasi ya pili, na hili ni goli moja kati ya magoli yake manne aliyoshinda katika mechi dhidi ya Sampdoria katika Serie A. Mauro Icardi mtukutu katika nafasi ya pili. Na katika nafasi ya kwanza wiki hii kasimama yule yule the Egyptian Machine Mohamed Salah, ukimwita Egyptian Masaya hujakosea, Mogo Mo Bando, Mo Food, wanamwita Mo Salah, kijana ambaye akifunga goli tu unabahatika kupata dakika 11 kama upo nchini Misri kutoka kampuni ya Vodafone, na akifunga goli kama upo Anfield katika migahawa ya jiji la Liverpool utakula chakula cha Mo Food bure kabisa. Anaitwa Mohamed Salah. Mo Go amesimama katika nafasi ya kwanza na goli lake mechi dhidi ya Watford. Mohamed Salah, Mo Mashine. Naitwa Martin Damian Kulwa Mtata, ukiniita Martin DJ Le Producer. Karibu tena katika 2GENDAH Online TV na hii ni Soka Box. Tukutane tena wiki ijayo.